Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya! Kwa kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali kusimama mbele yako asubuhi ya leo, lakini chukue nafasi kumshukuru mchungaji kiongozi. Mungu akubariki sana baba, na Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuja katika ibada ya pili. Tarajia kukutana na Mungu asubuhi ya leo. Haleluya! Baba akashaomba kwa ajili ya neno. Naomba tufungue kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ile ya 13. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Maandiko yanasema, na walipokuwa huko walikuwapo watu waliopasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato aliwachanganya damu yao na dhabihu zao. Akajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambieni sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, madhani ya kuwa walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo. Mstari wa 6, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata mti unauharibu? Mstari wa 8, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo na ujumbe unaosema tubu uishi, au geuka ili uishi. Tubu uishi, au geuka ili upate kuishi. Tunapozungumza habari ya toba, watu wengi kabla tujamwamini Yesu tulitubu kwa vinywa vyetu, tukaongozwa sala ya toba. Na tunaposema kutubu tunamaanisha kugeuka, kubadilisha mtazamo. Na huwezi kutubu kama hujui wapi umekosea. Ili utubu ni lazima ufahamu ni wapi nimepakosea na ni wapi inatakiwa nitubu. Lakini kama hutafahamu mahali ambapo umekosea, utajiona uko sawa, kumbe umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza habari hizi ambazo Yesu aliletewa na watu, wakamwambia, Bwana, tazama wale watu ambao Farao alichanganya damu zao. Yesu akawaambia, mnafikiri hawa watu wote walikuwa na makosa kuliko Wagalilaya wote? Akasema sivyo, lakini na ninyi nyote pamoja na wale waliopelekea habari, anawaambia sio wale tu, na ninyi nyote msipotubu mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Msipotubu mtafanyaje? Mtakufa. Na maandiko haya ambayo yanazungumza asubuhi ya leo, Mungu anatamani atukumbushe kitu, hasa kama watu ambao tumemwamini Kristo na tunategemea kufika mbinguni. Ni lazima mambo haya tuyahubiri ili tupate kuyajua, kwa sababu hawa watu waliopeleka taarifa hawakuwa wageni. Yesu alikuwa anafahamu.
Ndio ulionao sasa? Hapana. Tuliokoka kutoka huko. Mungu alitoa kutoka huko akatuweka mahali ambapo ni salama, tukamwamini Yesu kwa vinywa vyetu ya kwamba awe Bwana na Mwokozi. Na tunaposema kuokoka, maana yake tulibadilishwa. Tunaposoma kitabu cha Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini ukitaka kushangaa ni siku hizi za leo, kuna mambo ya ajabu ambao Wakristo au tunayojiita Wakristo tumeokoka tunayafanya mpaka Mungu anashangaa. Ni hawa mbona wamegeuka? Ule wokovu tulioupokea sio huu tulionao sasa. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako, mwambie Mungu atusaidie sana. Wokovu tumepoteza ile neema, tumepewa neema, lakini neema ambayo tumepewa watu wengi tunaitumia vibaya. Oh, kwani kifanya hivi kuna mtu ananiona? Ni kweli watu hawakuoni, lakini kumbuka Adam na Eva wakati wako bustanini walishinda kutii yale Mungu amewaambia, mtu hakuwaona, lakini jicho la Mungu liliona. Wakati wao wamejificha, wanafikiri wamejificha kwa Mungu, lakini Mungu alifanyaje? Aliwaona. Na ndivyo walivyo watu wengi leo. Siku kama ya leo, akija kanisani unasema kwa kweli hapa tuna watakatifu wa kwenda mbinguni. Toka hapa nenda huko mitaani. Mtu ameokoka kabisa, yuko baa anapiga moja mbili, anasema anapiga double kick, ameokoka huyo. Alafu kesho anategemea na mimi niende wapi? Mbinguni. Yesu anazungumza kitu kimoja, anasema ukitaka kunifuata sharti moja, ujikane, ujikane. Yaani watu wengi wameshindwa kujikana, ile uhalisia, nimeamua kutoka moyoni mwangu, nimemkubali Yesu. Haipo. Ajikane, ajitwike msalaba wake na anifuate. Leo kanisa la Bwana tuko mahali ambapo ni pabaya mno. Yesu anatoa mfano huu wa mtini. Anasema bwana mmoja ambaye alipanda shamba akaweka na mtu afanye kazi kwenye shamba lake miaka 3, anaenda na kuta hamna kitu. Mungu ametuokoa ili tuzalishe. Anatamani siku moja anaporudi atukute tuna matunda ndani yetu. Jamaa anafika mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anategemea angevuna matunda ya mzabibu kutoka katika ule mti, anakuta pale hamna kitu. Hasira ya Mungu inawaka. Na ndivyo ilivyo leo. Yule bwana shamba akamwambia Bwana, usiukate, usiukate, uache niupalilie mwaka huu, niutie samadi, niumwagilie maji, mwakani kama hautazaa ndipo ukate. Leo hii watumishi wa Mungu wanasimama kwenye madhabahu, wanahubiri habari, jamani, tuachane na mambo haya, kwa sababu uko wakati utafika, ziko nyakati utafika, tutatamani kutoka, tutaweza. Tunakatwa. Tupo kanisani, lakini dunia iko ndani yetu. Tuko kanisani, sisi ndo wa kwanza kwa umbea. Tupo kanisani. Mungu atusaidie sana. Tupo kanisani, lakini sisi ndo wa kwanza kusengenya. Hatuna muda wa kumtafakari Mungu, tuna muda wa kutafakari maisha ya watu. Mungu atusaidie sana. Zipo nyakati zitafika. Unaposoma kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa 16, anatolea mfano mmoja, akasema 20 mstari wa 16, kitabu cha Luka 20:16 anasema atakuja na kuangamiza wakulima wale na lile shamba la mizabibu atawapa watu wengine.
Ni kama wanafiki. Sisi ambao tunasema tunamjua Mungu, tunawasema watu wa duniani waje kwa Yesu kweli, lakini sisi wenyewe hatupo kwa Yesu, lakini nataka watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Paulo anasema nisiwe mtu wa kuongoza wengine alafu mimi nikawa ni mtu wa kukataliwa. Anazungumza kitu hicho kwa uchungu. Nisiwe mtu wa kuhubiri tu nikawahubiri wengine, lakini maisha yangu hayahubiri. Mungu ametuweka hapa kwa makusudi, na kama ametuweka kwa makusudi, siku moja atakuja. Lakini anapokuja anatukuta katika mazingira gani? Hilo ndio swali ambalo mimi na wewe inatupasa tujiulize leo. Ni kweli tunasema tumeokoka? Je, mioyo yetu inashuhudia kweli tumeokoka? Mungu anashuhudia kweli tumeokoka? Jamii inayotuzunguka inashuhudia kwamba sisi tumeokoka? Hilo swali lazima tujiulize, na huku tukitafakari, siku moja inakuja ambayo haina jina wala haina wakati. Unaweza ukashangaa tunahubiri hapa pale pale, Mwalimu Kabonge cha ameondoka. Sio kushangaa, kwa sababu maandiko yako wazi, saa sio idhani. Mwana wa Adamu atakuja. Anakuja kwa namna gani? Hatujui. Na ndio maana Yesu anasisitiza sana, anasema ninyi nyote msipotubu. Kuokoka ni hatua moja wapendwa, lakini kutembea katika wokovu ni hatua nyingine ambayo ni safari ngumu. Kuokoka ni rahisi tu, wachungaji wanakuongoza sana toba, umemaliza. Sasa safari unapoianza ndio ngumu. Usipokuwa makini unaweza ukaishia njiani na ukaona wakati mwingine wokovu ni mgumu, lakini wokovu ni mwepesi sana kama ukimwelewa Mungu anataka nini kwako. Leo tuko makanisani, mama na mama hawaongei, huko kwenye majumbani mwetu mtu na jirani yake wapendwa kabisa hawaongei, alafu kesho wanataka waende mbele za Bwana wapate baraka za Bwana. Zitoke wapi? Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Mungu anataka ifike mahali tuwe watu wa kuachilia. Leo kuna watu wameweka watu mioyoni mwao, anapotembea anatembea na kitanzi ndani ya moyo wake, alafu yupo kanisani. Yesu anasema hivi, msipowasamehe watu makosa yao na nyinyi hamtasamehewa. Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Maana yake usiposamehe leo, basi sahau kwamba kuna jina limeandikwa mahali, sahau, kwa sababu hujaachilia, unatembea na kitu ndani yako. Mambo haya Mungu anayakataa. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, Petro anawaambia jamani, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu, mgeuke, kila mmoja akabatizwe kwa jina la Yesu. Tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini hakuna mbingu twaweza kuiona pasipo toba ya kweli, na toba ya kweli inaambatana na imani. Hakuna toba ambayo unaweza ukatubu kwa kawaida, hapana. Ni swala la imani. Unatubu kutoka ndani, ukatambua kosa lako ya kwamba kuna mahali sikutenda sawa sawa, na tamaa kurudi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo kumekosa kiu na Mungu kwa sababu ile kiu na Mungu imetoka, lakini ziko sababu zinazosababisha kiu ya Mungu itoke ndani yetu. Watu wanapenda kutenda dhambi kuliko kumpenda Mungu, lakini kwa sababu na sababu ya kwanza ambayo inasababisha watu wengi wasifike pale ambapo Mungu anatamani wafike Mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Kitabu cha Zaburi. Kama kuna mtu atakuwa amefika haraka tusomee hapo. Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Kitabu cha Zaburi amefika. Maandiko yanasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akifuata neno lako. Kwa moyo wangu nimekufuata, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Mstari wa 10, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza, watu hawana muda wa kusoma neno. Na ukitaka kuhakikisha Biblia inauzwa shilingi ngapi? 25,000, 25, 20 mpaka 15. Lakini watu hana Biblia, lakini ana smartphone. Lakini Biblia hana. Smartphone inauzwa shilingi ngapi? Kuanzia laki, laki, laki na nusu, laki mbili, laki tatu mpaka milioni. Lakini mtu amekosa Biblia ya elfu ishirini na ngapi? 25. Ukimuuliza kwambia sina hela. Kweli? Sina hela. Angalia bando ambalo naliweka kwa ajili ya kuangalia vitu kwenye mitandao. Anashinda kwenye Facebook, Google, WhatsApp huko. Ana WhatsApp huko, anasema wenyewe. Anatumia zaidi ya shilingi 2,000 kwa siku moja. Kwa siku 10 ni shilingi ngapi? 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa Mungu tunasema hatuna nini? Hatuna hela. Wakati mwingine tunakosa baraka za kimungu kwa sababu tu hatujampa Mungu nafasi. Neno linapokosekana ndani yetu, dhambi itakuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinatuhukumu ndani yetu. Hakuna jambo ambalo linatuhukumu. Watu hawana muda, hawana muda wa kusoma neno la Mungu. Lakini maandiko yanasema, enyi watoto wachanga mliozaliwa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Neno la Mungu ndio chakula chetu wapendwa. Dhambi hatuwezi kuishinda kwa maneno, lakini dhambi tutaishinda kwa neno la Mungu. Unaposoma habari za Yesu, kitabu cha Mathayo sura ya 4, Yesu alishinda kwa sababu alikuwa na neno. Na kitu ambacho Mungu hafahamu, shetani anajua neno, anafahamu, amesoma vizuri kabisa, na ndio maana anamwambia Yesu, imeandikwa, atakuagizia malaika mikononi mwake utakuwa salama. Alisoma wapi? Manake na shetani anasoma Biblia. Sasa leo wapendwa, tumezidiwa mpaka na adui, alafu tunataka tupambane na huyu adui wakati hatuna kitu ndani. Ngumu, ngumu. Kiu ya kusoma neno haipo tena. Wanapenda mambo yao kuliko kusoma neno la Mungu. Wanashinda mtandaoni kuliko kusoma neno la Mungu. Na huu utandawazi ambao upo leo una faida nyingi sana kama ukielewa. Hii smartphone inaweza kukupeleka mbinguni kama ukiamua kuitumia vizuri, lakini hii inaweza kuwa jehanamu yako. Hii ni kasimu kadogo sana, lakini kanaweza kusababisha ukaiona jehanamu hapa, lakini haka kana uwezo wa kukuokoa na jehanamu. Amen. Kana uwezo, kwa sababu unapotafakari sana mambo ya dunia utafanana na wao. Na Biblia inazungumza wazi, kitabu cha Warumi sura ya 12, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe muwe watu wengine. Watu hawataki kugeuka, lakini ipo siku inakuja ambayo haina jina wala haina saa wala haina dakika. Biblia inasema tutatafuta Tafute angalau hata watumishi wa Mungu, angalau watuhubirie neno, lakini haitawezekana, maana neema ingalipo leo, lakini hatujui neema itakoma lini. Angalia simu za vijana. Si ajabu watumishi wa Mungu wapo madhabahuni wanahubiri, wao wanachati. Si ajabu. Alafu bado tunataka tupokee baraka za Mungu. Maandiko yanasema, Mungu anasema atakaye niheshimu na mimi nitamheshimu. Iko wazi. Mungu ni Mungu wa kanuni. Yeye huwa hakurupuki. Kila anachokifanya kwenye maisha yetu anafanya kwa kuangalia kanuni. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini watu hawana kiu ya neno haipo ndani yao? Ukisoma kitabu kile cha Luka 2:19 unakutana na habari za Mariamu. Baada ya malaika kumtokea akamwambia Mariamu, Biblia inasema Mariamu yale maneno akayaweka moyoni mwake kama akiba. Mioyoni mwetu tumeweka nini? Swali la kujiuliza, tumeweka nini mioyoni mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kwa nini watu wengi hawana muda na Mungu? Tumekosa kuwa na maombi binafsi. Kiu ya maombi inapopungua ndani yetu, dhambi tutaipenda, kwa sababu tunapodumu kwenye maombi, Mungu anatufunulia siri ambazo kama tusingekuwa kwenye maombi tusingeziona. Anatufunulia siri kwenye maombi. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 9 mpaka 13. Soma pale, anazungumza sema, ombeni, ombeni. Anatoa mwaliko wa kuomba, sio kuombea, kuomba. Kitu cha kwanza, omba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Samueli wa kwanza sura ya 15, naposoma pale 15 mstari ule wa 23, unakutana na habari za huyu anaitwa Sauli, mmoja wa mfalme Daudi. Lakini kwa sababu tu ya vitu ambavyo Sauli alivifanya, Mungu alimkataa kwa kukosa kitu kidogo tu, kutii. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Jambo la tatu, watu hawana muda na Mungu. Hawana muda na Mungu. Nimezungumza mwanzo, watu wako busy na maisha kuliko Mungu. Wanatafuta maisha kuliko Mungu. Lakini unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Leo ni kilio kila sehemu. Jumapili kama hii unakuta watu wamejaa, njoo Jumatano, njoo Ijumaa, watu hawapo. Kwa nini? Wanasema tuko busy, tuko busy, tuko busy. Lakini jaribu kufuatilia, ni kweli wako busy? Unakuta mwingine yuko nyumbani kakaa katulia, hana habari yoyote. Lakini baadaye yule yule hata kulalamika, oh, Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Wewe ulifanya nini kwa Mungu ili akukumbuke? Bwana Yesu asifiwe. Hawana muda na Mungu. Njoo kwenye mkesha, atachoka. Nyakati tulizonazo ni ngumu mno. Mchana watu wako busy, usiku watasema watu tulikuwa busy. Na mkesha kama kwenye mkesha mimi siendi, sijisikii. Lakini yule yule anasema kukesha siwezi, Anachati mpaka saa 7 za usiku. Yule yule. Wakati mkesha unaisha saa ngapi? Saa 6. Tumekosa muda na Mungu. Hatuna muda. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adui amekamata, na wakati mwingine ni lazima uchukue hatua, ujikane mwenyewe ya kwamba litakalokuwa na liwe, mimi naenda. Ungesema mimi sina sadaka. Ni kweli, lakini Mungu kabla ya sadaka, Mungu anakutaka wewe, kwa sababu utakayesimama kwenye kiti cha enzi pale wakati ana hukumu sio sadaka, ni wewe. Wewe utatoa hesabu. Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 25 anazungumza ya kwamba msiache kukutanika pamoja. Watu hawana muda ibada. Ndugu zangu, nyakati tulizo nazo sio rafiki, muda tulio nao sio rafiki. Maandiko yako wazi, msipotubu ninyi nyote mtakufa. Na mimi nasema kanisa la Bwana, tusipotubu hakuna mbingu. Tutaisikia lakini haitakuwa kwetu. Na wakati mwingine tutajilaumu, mbona tulikuwa tunaenda kanisani? Ni kweli unakuja kanisani, lakini kuja kanisani sio tiketi ya kufika kwa Baba. Tiketi ni maisha ya utakatifu, ukatubu dhambi zako, ukaishi maisha ya ukamilifu, ndipo tiketi. Tumepoteza ile thamani ya wokovu tuliyoupokea mwanzo, sivyo? Na Mungu wakati mwingine anatuvumilia kama yule mwenye shamba alivyovumilia, lakini utafika wakati Mungu hataweza kuvumilia. Wakati utafika neema itakoma, hatutaweza tena. Wakati ungalipo sasa, wala sio kesho, maana kesho yangu, kesho yako anayejua ni Mungu. Tunaweza tukawa tunacheka, tunafurahi, lakini hatujui dakika inayofuata hapo nani anaondoka. Lakini unaondoka katika hali gani? Maisha yako miaka yote umekaa kanisani, lakini jambo moja utubu limekukosesha mbingu. Mungu atusaidie sana. Nyakati tulizo nazo, yaliyotabiriwa mengi leo yanatokea, na anasema muonapo haya jua ya kwamba mambo yanakaribia. Mwenye kutakasa na azidi kujitakasa. Tusijifiche kwenye makanisa ya kilokole tukasema na sisi ni walokole. Najua dhambi haichafui mtu mmoja. Mtu mmoja anapofanya dhambi inatuchafua wote, kwa sababu anasema mbona dada, wenzake wale pale, mchungaji unapita huna hili na hili, kwambia huyu ndio mchungaji wake. Manake wote tunachafuka kwa dhambi ya mtu mmoja. Kwa hiyo tunaposema tutubu, tunamaanisha kwa sababu na sisi tunachafuka. Amen. Sio wewe, wewe uende usipate shida, lakini watu tunatukanwa kwa sababu ya makosa ya watu ambayo wewe hukuyatenda. Kumbe ndio wale wale. Tugeuke asubuhi. Mungu anataka tugeuke, maana neema itafungwa, neema itafungwa, itakoma. Kabla neema haijakoma, Yesu yupo ili atufanye upya asubuhi ya leo. Yesu yupo ili atutengeneze turudi kwenye ule wokovu halisi ambao Bwana alitupa. Tulijikana nafsi zetu, lakini leo tumerudi wapi?
Twende sehemu fulani. Ukitaka kuona vituko, tembea usiku. Hawa hawa Jumapili wapo kanisani, Jumamosi yuko kwenye mambo yao. Tunakwenda wapi? Na tusiposema mtasema hawakusema. Wacha tuseme usikie. Kama ni wakubadilika, badilika. Siku zimeisha, hatuna siku, siku zimeisha. Tunapendeza kwa uso, lakini ndani Mungu anajua. Nyuso zetu ziko vizuri, lakini matendo yetu Yesu ameyakataa. Anasema wakati mwingine hata muombapo sisikii, kwa sababu mikono yenu imejaa dhambi. Tunamlaumu Mungu, Mungu tuko hapa, usitupite. Akasema mbona siwaoni? Kila nikiwatafuta siwaoni. Kuna mambo yametung'arisha. Asubuhi ya leo twende mbele za Bwana tukatubu, tuombe neema, kwa sababu wakati uliopo ni sasa. Usije ukasema mimi nina kesho. Kesho yako anayejua ni Mungu. Na bosi katika kuongoza.
Yake mtakatifu. Anatamani tufike mahali ambapo yeye anatamani, na hatuwezi kutoka huko peke yetu, tunahitaji rehema za Bwana. Watu wa Mungu, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Kila mmoja ni shahidi wa maisha yake, kila mmoja anajijua namna anavyoenda, kila mmoja anafahamu, wala sisi hatuna haja ya kueleza, lakini Mungu aliyekuumba anakujua, Mungu aliyekufanya anakujua.
Mbele za Bwana. Bwana ondoe moyo wa nyama, Bwana ondoe moyo wa jiwe, aweke moyo wa nyama, moyo uliopondeka, moyo wa mabadiliko, moyo wa mageuzi. Bwana atugeuze, Bwana atutengeneze. Ndio mfalme wa falme Bwana. Baba umesema na sisi, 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 Baba umesema na sisi. Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu. Wengine mmetoa mimba, wengine mmetoa mimba, wengine mna kwa uganga. Bwana rehemu. Kwa jina la Yesu, Bwana wa rehema, Bwana wa msamaha, tunaungama, tunalia Bwana, kumbuka rehema wakati wa ghadhabu, kumbuka msamaha wakati wa hasira. Tumetenda dhambi, tumetenda dhambi, tumetenda dhambi. Baba rehemu Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Jiachie, jiachie, jiachie mbele za Bwana. Jiachie, jiachie mbele za Bwana. Jiachie, jiachie mbele za Bwana. Kila mtu tambua dhambi yako, dhambi inayokusumbua, dhambi inayokuzinga, dhambi inayokuzinga, dhambi inayokuzinga. Kila mtu tambua dhambi yako. Wenye dhambi ya uongo, wenye dhambi za masengenyo, wenye mafarakano, unafarakanisha ndoa, unafarakanisha wapendwa, unafarakanisha wapendwa kwenye kazi zao, kwenye nyumba zao, unachonganisha, unachonganisha. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Naomba usimame. Chunguza Bwana, Bwana, chunguza Yawe, Baba yetu. Chunguza Baba, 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 chunguza. Chunguza Baba, Baba, Baba. Naomba ufunike macho yako mawili, funga macho yako mawili, focus hapa au focus mbele za Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Bwana anamwambia Kaini, dhambi iko na inakuotea, yapasa uishinde. Dhambi iko na inakuotea au inakutamani, yapasa uishinde. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 amesema tuangalie zile dhambi zituzingae kwa wepesi. Dhambi yoyote hautakaa uishinde mpaka uitambue, mpaka uitambue. Ndio maana tunapoomba rehema, wengine hamjatenda dhambi wa mama, mume wako ametenda dhambi. Mwingine mwanaume hujatenda dhambi, mwanamke ametenda kisirisiri. Wengine wazazi hamjatenda.
Omba rehema, ikifika mchana omba rehema. Wakati mwingine tunamkosea Bwana kwa maneno yetu, wakati mwingine tunamkosea kwa mawazo yetu, wakati mwingine kwa matendo yetu. Mungu aturejeshee kuwa wenye toba kwenye maisha yetu. Mungu aturejeshee kuwa wenye toba kwenye maisha yetu. Weka mkono mmoja kifuani, mmoja inua juu. Wengine mmeenda kwa waganga, wengine mnakunywa ugoro, wengine mnavuta sigara, wengine uasherati, wengine uzinzi, wengine hata hapo mna mailizi, wengine mna maji ya chumvi. Wewe mtu usimuone ni mchonganishi wa ndoa, mchonganishi wa wapendwa, msambaza habari mbaya, baada ya kutengeneza habari njema. Na imekuwa ni tabia yako mbovu ya shetani ya kuzimu. Akawaambia hivi, unaonaje ungekuwa umekufa leo au ndio uko kwenye jeneza watu wanalimba parapanda Italia? Je, ni kweli? Je, tumeshiriki mara ngapi kweli? Tumeshiriki maovu mangapi? Sema, ee Mungu wangu, mimi na asili ya dhambi. Zipo dhambi ambazo nazitenda kwa kujua na zingine bila kujua. Ninaungama kwa ajili yangu mimi mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu. Naomba rehema Bwana. Ee Mungu usiangamize. Ee Mungu usiangamize. Ee Mungu usiangamize. Kama alivyosimama mwenye haki mmoja kule Sodoma na Gomora. Ee Mungu, nasimama kwa ajili ya familia yangu, nasimama kwa ajili ya taifa langu, nasimama kwa ajili ya kanisa langu, nasimama kwa ajili ya ukoo wangu. Ee Mungu nirehemu. Naomba damu yako ya thamani, naomba damu yako ya thamani ikanitakase. Nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda dhambi. Roho wako Mtakatifu niumbie kiu ya neno, kiu ya ibada, kiu ya kufunga, kiu ya utakatifu. Nisaidie kuichukia dhambi, nisaidie kuichukia dhambi, nisishiriki uovu aina yoyote.